Wapi?
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mr. Speaker, asante kwa nafasi na nimekosa katika huu uwanja kwa sababu ya kikazi. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hoja number 1 niko nayo.
Sema.
Kuna ujinga fulani tumeanza kuona kwa viongozi wakubwa wamekosa akili na wamekosa mwelekeo.
Gani hiyo sasa? Tuambie. Wagani? Hey.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Jina honorable ama mheshimiwa ni jina la heshima.
Kweli.
Jina His Excellency ni jina la heshima na ni jina linafaa kulindwa.
Hey.
Wakati viongozi mnaanza kutusiana mbele za watu, mnafuana nguo mbele za watu, hiyo ni upuzi na ni ujinga ya hali ya juu.
Yaani kutangaza
Bunge power.
power, tumekanuka hiyo.
Bunge power. Power.
Power.
Imagine hawa watu viongozi, tuanze na kiongozi wa juu ni rais wetu mpendwa William Samoei Ruto.
Our president
Wa pili ni Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i. Our president, our 2027 president.
The incoming president. Watatu ni Mr. Rigathi Geoffrey Gachagua,
Hey, former deputy president.
Former deputy president.
mwingine ni Kalonzo wa Musyoka na mwingine ni Eugene Wamalwa.
Hey, Wamalwa.
Bunge power.
Power.
Hawa watu wote wamewahi kuwa pamoja, wakakula kwa sahani moja, wakalala pamoja, wakaitana my brother, my brother, my brother.
Meza moja.
Wamechuana kwa ndani zaidi. Bunge power.
Power.
Hawa watu wamechuana kwa ndani zaidi.
Kweli kweli.
Wakati unaitwa mheshimiwa, wakati unaitwa your excellency sir, wakati unaitwa mtu mkubwa, jiheshimu, heshimu title ya uheshimiwa.
Public figure.
Bunge power.
Power.
Hilo jina uheshimiwa, heshimu. Kwa sababu ya nini? Hawa watu wamekaa, wamechuana, huyu anakula sana, huyu ni mgonjwa, huyu anakula madawa. Sasa mnatoa mambo ya kuchuana kwa marafiki, mnaanza kuweka mbele ya kuku.
Vitu za
Bunge power.
power.
Waswahili wanasema usimwage mtama wapi?
Kwa kuku wengi.
Wakuku wengi itaisha.
Kwenye kuku wengi. Just imagine, just imagine. Wakati Rais Ruto anatusi Matiang'i ya kwamba aache kukula kwa sana. Bunge power.
Power.
Wacha niwaambie Wakenya na nchi mzima na duniani kote. Kitu cha kwanza Kisii, sisi ndio producers wa chakula. Bunge power.
Power. Na hawajui
Sisi ndio tunalisha Nairobi, tunalisha Mombasa, tunalisha Kisumu, tunalisha na Nakuru, tunalisha kila mahali Kenya mzima mpaka Turkana.
waeleze. Waeleze. Ai wewe. Waeleze. Yeah.
We are the only producers. Kila chakula, aina chakula iko ndani ya Kisii, ndani ya Gusii. Bunge power.
Power.
Naogopa sana ukienda kwa hoteli yoyote upate mwenye chakula aonji chakula anawapea, ogopa sana, toroka sana.
Yeah.
So sisi tukitengeneza kama producers lazima tukule, na siri ya kunona ni kukula.
Unaanza kuanza kwanza.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sasa imagine Kisii tuko na mvua, tuko na chakula aina zote, matoke, rabuon, avocado, miwa, yani ukikuja Kisii ni paradise, mihogo.
Matoke. Avocado. Ah, kila. Ah, kila.
Bunge power.
Power.
So ukikula, siri ya kunona ni kukula. Na hapa sio Marsabit, hapa sio Sugoi, hapa sio Kisumu, hapa sio Lolgorian, hapa ni Kisii, mahali tunatengeneza chakula sisi
Kama anta power. Hey. Hey. Ah, yeah, hapa ni Kisii.
Land of plenty.
wenyewe. Bunge power.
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 Number 2, chakula chetu ni first class. Sisi sio kama wale wajinga wanachukua chai iche mzuri, tunakula chai mbaya. Sisi tunakula first class, tunawapea ingine mabaki. Bunge power.
Power.
So kunaona kwa Matiang'i ni kwa sababu Kisii we are the producers na tuko na chakula na lazima tukule.
Sasa hapa tajibu. Sasa Kasongo amesikia maneno.
Lakini rais alisema si ati aache kukula, apunguze.
Yaani eh. Aende gym.
Makosa iko, atapunguzaje chakula iko?
Aende gym kidogo. Aende gym kidogo.
Hakuna njaa.
Eh?
Ukiona mtu amekonda kama si ugonjwa ni njaa.
Matiang'i Toma.
Ambia ule jamaa wa UDA akuje, ule jamaa wa UDA akuje.
Toma, Toma.
Mimi siko hapa kuongea na watu wa UDA.
Toma. Karibu, karibu.
Number 2, wakati mnaanza kutusiana mbele za watu, mnaanza kufuana, mlikuwa marafiki, mkakuwa pamoja, mkatembea pamoja, sasa mmeanza kufuana nguo.
Yes.
Hiyo ni maana hamuna akili. Kazi ya serikali, bunge power.
Hapo niko na wewe. Power.
Power, power, power.
Bunge power. Kazi ya serikali, Rais Ruto uliapa ukatupea maono yako, ukatuambia utatenga, utatenga. Tunataka uendelee kutenga, tuone maendeleo kwa ground, sio matusi.
Nataka kazi.
Bunge power.
Power.
Nataka kazi.
Na wale watu wa opposition, kazi ya upinzani sio matusi.
Waeleze.
Kazi ya upinzani ni kukaunta serikali, kukosoa mahali imeenda mkombo na
Na agenda.
Agenda.
maagendas.
Sio mambo ya matusi. Kwa hiyo tunawaomba kama wananchi, sisi hatutaki kuona watu wa viongozi waheshimiwa watukufu wakitusiana.
Viongozi. Public figure.
Spika bwana ameongea sana.
Ni kama kwa mfano, no, niko na microphone sahihi.
Spika bwana ameongea sana bana.
Kwa mfano ni kama mama na baba wanaanza kutusiana mambo ya ndani mbele ya watoto, haileti faida.
Tutamwambia. Eh. Hey.
Leti shangwe.
Point number 2.
Yes.
Hey!
Number three, number three.
Hiyo ni point 1. Hiyo ni agenda number 1. Agenda number 2.
Hey! Number two. Hey!
Nimeona Raphael Tuju akiangaishwa, akikimbizwa, akigongwa kama mburukenga. Bunge power.
Power.
Kuna kitu watu wengi hamjui. Power is temporary.
Very true.
Power is temporary.
Yeah.
Leo hii ukikuwa hii, kesho yako utakuwa hii.
Yeah.
Ukiwa rais leo, hicho kiti kumewahi kuwa na viongozi wamekaa hapo wakaitwa marais, leo hii hawako, labda wako wastaafu ama wamekufa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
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 Ukiwa hata chief, ukiwa hata chairman ya pikipiki, wacha kujiona kana kwamba sasa wewe ndio uko hapo kwa muda mchache. Hata Biblia inasema kila kitu iko na wakati wake. Bunge power.
Power.
So rais, wacha kutumia mamlaka yako vibaya kuanza kuhangaisha watu kwa sababu ya mashamba yao ama na mahoteli yao. Ndio maana hata watu nasikia wanamtusi ya kwamba Arap mashamba. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Point ya mwisho.
Hey!
Point ya mwisho. Point ya tatu. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Next week rais na wageni wake watakuwa ndani ya mji wa Kisii.
Aha.
Hey.
Bunge power.
Power.
Next week rais na wageni wake watakuwa ndani ya Kisii.
Hey. Hey.
Sisi wa Kisii ni watu wa amani. Bunge power.
Power.
Sisi wa Kisii ni watu tuko na akili.
Upendo.
Bunge power.
Power.
Sisi kama wa Kisii na warai wenzangu.
Tuna upendo.
Yawa.
Hatupendi vita.
Na warai wenzangu.
Hey.
Ero.
Bunge power.
Power. Haki.
Wa Kisii hatujui vita.
Gaki.
Haki.
Wa Kisii hatujui guni simu.
Mapangale no.
Wa Kisii hatujui mapangale.
Hiyo hapana.
Kama hutaki Ruto, bunge power.
Hey. Power.
Kama hutaki Ruto, kwa sababu kutakuwa na pesa, kucha nyamaza.
Hey. Pewa sabuni.
Kucha nyamaza.
Pewa sabuni.
Wakisema one time, sema one time.
Hey.
Wakisema one time, wesema one time.
One time.
Wakisema two time, wesema two time.
Two time.
Ero.
Wakisema two time, sema two time.
Two.
Ero.
Ukimaliza panga laini, upewe, upate gorogoro mbili, enda nyumbani.
Eh.
Bunge power.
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 Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kama hutaweza kujizuia kusema two term, baki kwako usikuje.
Yeye. Wa.
Kweli hiyo niko na wewe.
Eh?
Kama huwezi kujizuia,
Lakini wajua hatusahau Rex. Hatusahau akina
hiyo sio cha yako. Kama hutaweza
Eh.
Lakini hatuwasahau, si ndio?
kujizuia kusema two term,
We.
Hatusahau watu walipigwa risasi.
sisi Ruto akikuja sote tunasema two term. Sote
We.
Akienda two term.
Tutam.
Two term. Akienda Kurania Matiang'i Toma.
tunasema akienda kura ni yetu. Kura ni yetu. Tusione ule ujinga ulifanyika hapa wakati the incoming president of the Republic of Kenya, Fred Okengo Matiang'i
Okengo Matiang'i.
Matiang'i kupigana.
alikuja hapa, eti kuna wajinga fulani wanakuja kutupangia Kisii, kuleta gunism, kuzuia mwenye nchi asiingie.
No goni.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nikimaliza next week rais wetu mpendwa, the president of the
Mali. Hey. Okay.
Irine
republic, the 50, atakuwa ndani ya Kenya. Rais karibu, na utuletee pesa nyingi na utuongezee tena na ujue hapa chakula ni mingi. Thank you very much.
Asante sana. Mkuu.
Igona.
Acha ongee.
Maria unaweza ongea.
Mama ongee kwanza.
Mama naisongea.
Ongea kidogo.
Nasema bunge power.
Sema bunge power.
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 Bunge power.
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 Akina mama power.
Wakina mama power.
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 Nasema hivi. Mheshimiwa Ruto, ukikuja hapa uone wa mama sana sana, ule mtoto wangu aliyelipia mtoto huko, huyu mama mboga ako hapo ajiwezi.
Hey.
Ukuje we mwenyewe vile uko hivyo, unaniona mimi, unaweza nitafuta mtoto wangu wako ndiye alijiova huyo mtu alikufa ni wa kwenu, lakini sasa amemkodi hapa kwa nyumba, sasa hana school fees.
Muangalie huko.
Nataka uniite ndio umpe school fees.
Lakini usiambie MP wako, ambia mbunge wako hiyo.
Amemweka hapa Mbunge, hapana,
Mungu wako ni nani?
Mbunge wako ni
wacha
Mungu wako ni Zaheer.
Zaheer Jhanda.
niambie Ruto, Ruto Saili Chanda, Ruto
Zaheer. Zaheer atamfikishia information.
Ona umeruka
Atalipa hiyo karo, hiyo ni kidogo.
Ruto ndiye umeenda
MCA, umeruka MP, umeruka governor.
Mimi ndo nataka rais alipe.
Haya sawa. Mwambie.
Kwani kuna shida gani nikimwambia?
Mwambie huko. Mwambie huko.
Nakwambia hivi, kwa
Ehe.
Ruto sikia.
vile ameshindwa hata wachawahi ita sisi. Wewe kama unakuja utuone, ulipia yule mtoto karo juu hana wazazi, anakaa kwa mtoto wangu
Kweli. Huyu mtoto anaitwa nani? Unamsema majina?
Ule Wanyanchwa alipelekwa Nyanchwa.
ulo Nyanchwa, hata mlimchangia, watu walimchangia pale, wewe ndio uko unaanza kuniambia huyo mtoto ni Mturukana, alikuja akakuja kwa mtoto wangu.
Ule Mturukana. Eh, najua.
Nataka umlipia school fees hata miaka 4 hii amalize shule tu.
Saidie.
Alikuja hapo anakaa tu, huyu mama hata ajui kwao, anasaidia Good Samaritan. Na tena uone wamama vile ulisema wamama utawapea kitu kidogo. Hebu tuite tu, utupea kitu kidogo tu ya biashara. Bunge power,
Power.
Power.
Bunge power,
Power.
Power.
uje utupee kitu kidogo tu.
Thank you very much.
Wewe unakuja kutuona Kisii na kukaribisha sana, ukuje na utuone sisi wa mama mboga.
Kina mama mboga.
Asante.
Mama mboga.
Haya.
Haya, nimemaliza.
Awasaidie.
Haya.
Ataleta nini?
Pesa.
Bunge power.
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 Bunge power.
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 Matiang'i tuoma.
Toma.
Tuoma.
Matiang'i tuoma.
Toma.
Matiang'i tuoma.
Toma.
Tuoma Ruto.
Toma.
Mimi ni nkororo ya Matiang'i.
Toma Ruto. Toma. Hey,
So mimi nataka kusema hivi. Matiang'i is the most qualified candidate for 2027.
tell them.
And I want to give my reasons.
Kaihura.
Yes.
This gentleman, after he had finished school, Matiang'i became a teacher at Menyenya High School.
Yes.
After Menyenya High School, he proceeded to become a teacher at Egerton.
Is that one?
After Egerton, he went to Nairobi University.
Yeah.
After Nairobi University, he went and worked at the New York State University.
Yeah.
After New York State University, Dr. Okengo Fred Matiang'i worked in the region
Wait.
of East Africa, where he managed issues to do with finance.
Yes.
After that, Dr. Okengo Fred Matiang'i worked with Uhuru Kenyatta for 10 years as a cabinet secretary.
Yeah.
And in those dockets that he worked, Matiang'i served very well because you could see what he did. In education, he brought us the new curriculum, CBC. He changed, he finished the sitting of exams in schools.
CBC, which is the best curriculum. Yeah.
He brought the new buses, which are yellow. Dr. Okengo Fred Matiang'i put a mark in education.
Yeah, very true.
After education, actually before, he also served in the, before he served in the ICT.
Security, ICT. Yeah.
And it took the country from analog to digital.
Yes.
After that, Dr. Okengo Fred Matiang'i went to
Security.
Hey.
security.
Yeah.
In security, Dr. Okengo Fred Matiang'i, he pushed and finished the Al-Shabaab from this country.
Yeah. Yeah.
Land.
So we all know that Matiang'i is able to deliver. Ladies and gentlemen, after Matiang'i finished from Interior, he went to World Bank and he worked there until he came back to vie for the presidency in this country.
Yeah. Tell them.
Yes.
Yes.
Who else have both local, regional, and international experience? It is just Dr.
We are the one who called him.
Okengo Fred Matiang'i.
Matiang'i.
There's no one else. Thank you so much.
Welcome again.
Ya dance, ndio?
Bunge power.
Power.
Nikimalizia. Nikimalizia.
Hey.
Bunge power.
Power.
Nikimalizia.
Hey.
Niliwaambia next week Ruto atakuwa Kisii.
Hey.
Rais wetu Ruto na wageni wake watakuwa Kisii. Bunge power.
Power.
Naomba Wakisii wote, tunaelewa sisi rais wetu ni nani, lakini siku Ruto atakuwa hapa, hizo tisa zake za UDA tufae, musichome.
Tukimaliza
Tufae, musichome.
tulia, mfuate instructions.
Mufae tena muimbe Ruto.
Move.
Mumupe, mumupe, mumupe kila kitu, nataka makofi. Waimbaji muimbe, atupe pesa.
Hey.
Akitoka musichome, enda tupe kelele nyimbo zenu kwa nyumbani, zikae pale. Bora tusione vita, tusione furugu yoyote, wasiseme ya kwamba unajua wamekuja kututenga sisi hapa. Bunge power.
Power.
Wanakuja kutenga sisi, waseme watu wa Matiang'i wamepiga Ruto, watu wa Matiang'i wameleta furugu.
Ruto. Sisi watu wa Matiang'i hatujua maneno.
So tuko na akili. Wakisii, msikae wajinga. Ruto akuje, tuvae hiyo uniform sote Kisii mzima mpaka magari tutakuwa yellow. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nitatafuta hata t-shirt zangu, pesa zangu ni print t-shirt ya UDA. Nipe watu wafae.
Hapana.
Tuvalize mpaka magari, tuvalize mpaka ng'ombe, tuvalize kila mpaka pikipiki.
Yeah. Yeah. Tinga. Tinga.
Tuone Ruto amekuja kwa njia salama na ameenda kwa salama. Thank you very much.
Lakini sawa.
Haya. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sasa unajua shida tuko tu nayo Kenya as a country
Yeah.
Yes.
ni ile tunafikirianga, kila mtu anafikiria mtu wa kabila yake anafaa kuwa rais.
Yeah.
Hiyo tu ndio shida tuko nayo Kenya. But honestly, what we need in Kenya ni mtu ambaye atatekeleza katiba.
Kabila.
Mr. Fix.
Mr. Fix.
Our constitution.
Mr.
Yeah.
Fix.
Eh?
Mr. Fix.
Ni sawa. Yeye ni Mr. Fix.
Yes.
Will he fix the constitution?
Matiang'i is Mr. Fix.
Lakini yeye ndiye alikataa court orders.
Sisi ndio
Na katiba inasema heshimu koti.
Sikia ndugu yangu.
Ngoja.
Sisi wananchi, Matiang'i alimaliza akaenda Marekani kufanya kazi, anapata mshahara mara tatu ya pesa ya rais wa Kenya. Wananchi tukasema tunataka Matiang'i, tukamwambia resign kazi.
Hiyo iko sawa.
Matiang'i hakuresign akuja kutafuta, tulimuita
Mimi
Sawa.
na ameresign, akasikia sauti ya wananchi na ameresign na amekuja, tutampea tumupei.
iko sawa. Iko sawa. Mtampea nyinyi.
Basi.
Sawa.
Matiang'i tunampea ni
Mimi kitu nasema ni hii.
Yes.
Eh? Unajua saa hii ukienda kwa Wakamba, ukienda Ukambani, enda huko Dhokoa, enda huko Ukambani, huko Mwingi. Eh? Uliza Mkamba nani anafaa kuwa rais wa Kenya.
Ni Matiang'i.
Ana uliza.
Atakwambia ni Kalonzo, mtu wao.
Ni Matiang'i.
Ukienda Rift Valley hapa kwa kina William Ruto, eh?
Anamwambia Matiang'i lakini.
Wa Kalenjin watakwambia Ruto ndiye ako best.
Matiang'i.
Si ndio?
Nilikuwa huko juzi. Nilienda huko juzi.
Ukienda kwa Wakikuyu bila Rigathi Gachagua kuleta hao Wakikuyu kwa Matiang'i, eh? Hao watu hawatakuja. Sasa kitu mimi najaribu kusema ni hii. Kenya kama tunataka change, ile change ya ukweli ambayo itabadilisha hii nchi, eh? Lazima kwanza tuondoe tag ya ukabila. Unaelewa?
Very.
Tag ya ukabila lazima tutoe kabisa, tusiangalie tu ni mtu wetu.
Na hizi machama chama ndogo ndogo.
Chama, wacha chama zikue. Chama ni democracy.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Chama, parties are just political vehicles.
Ndugu yangu.
Yenye unatumia kama gari.
Ndugu yangu.
Unatumia ena coach, unatoka Nairobi unafika Kisii. Yes, ndugu yangu.
Ndugu yangu. Hiyo ukabila nasema itawaisha na lazima
Ndio nasema
Itaisha, itaisha.
itakuwa.
ni sawa.
We must make
No.
Hebu niambie kwa serikali saa hii vile Ruto ndio kiongozi, ni watu wagani wako wengi katika kazi
Kenya itaisha. Itaisha. Itaisha.
Ndio
mbalimbali?
Hiyo ndio maana tunafanya.
nimesema, sijasema Matiang'i peke yake, watu wa Matiang'i ndio wako na ukabila.
Ngoja, hata kwa maaskari unasikianga, hebu kijana, hebu kuja hapa haraka haraka.
Nimesema Kenya Ni ukweli kwa sababu Moi aliweka Wakalenjin. Unaelewa? So sisemi ati Kisii juu Matiang'i tu ndio sasa Wakisii ndio wako na ukabila. Wajaluo wamefuata tangu Jaramogi. Wakafuata kijana ya Jaramogi, si ndio?
Yes.
Sasa ni vile hawajapata tena Mjaluo mwingine anafuata. Unaona? So kwa hivyo kama tunataka Kenya isonge mbele, lazima kwanza tutoe kitu inaitwa ukabila. Ukabila inafaa tukue makabila kwa kuexchange vitu kama Wajaluo watupatie omena ile hao wako nayo,
Wanasema
Yeah.
sisi tuwapee ndizi,
Matoke.
Tunawapeanga.
Wakikuyu watupee mchele ama na viazi.
Siwa viazi na kujanga hapa.
Mokimo zile mabongo viazi.
Unaelewa?
Sina kujanga.
Inafaa vitu tuoe wasichana wao warembo
Si
Wow.
weupe, unaelewa?
tumeoa. Tumeoa.
Tuoe Wakamba, unaelewa?
Yeah.
Mpaka mpango tumeoa.
Wakikuyu wakuja wachukue Wakisii wetu, unaelewa? Hiyo ndio inafaa sasa tuseme, hiyo ndio ukabila mzuri ile ya kuja pamoja.
Ndugu yangu.
Unity.
Sio ikifika kwa siasa unaanza kuangalia, ngoja, unaanza kuangalia ndugu yako aje, wewe ni Mjaluo
Ndugu yangu.
Wewe ni Mjaluo.
na wewe una support Ruto, wewe ni Mkisii una support Matiang'i, unaelewa?
Una support ai. Aya tari monyani bali mpaka mko na hiyo maneno.
Tunafaa tumalize vitu kama hizo. Nikuje kwa kitu kingine yenye hata hakuna mtu ameongelea hapa, SGR.
Gani bana? Eh.
SGR saa hii inapitishwa kwenda Malaba na inafaa ipite Bomet, ipite Nyamira, ipite na wapi huko kwenda Ujaluoni, ifike
Eh.
Iende.
Sondu mpaka iende kwenda huko, si ndio?
Yes.
Eh. Kisumu pale.
Hii SGR hatujapewa station pale Ikonge. Hiyo ndio kitu sasa tunafaa kuuliza serikali sisi, eh?
Yes, kuna point.
Tunataka maneno.
Tunafaa kuuliza serikali sisi, kukiwa na station ya railway station, eh?
Wapi?
Ina open up economy ya area, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo hata sisi wa Kisii tunauliza hiyo station isimamishwe Ikonge.
Ismail Ikonge.
Hakuwezi kuwa na station mbili Bomet County na Nyamira County haina station.
Eh. Haina station.
Na hii inataka kuambia wale wabunge ambao who are representing us, na kwanza sana sana wale wako kwa serikali, eh?
Yes.
Lakini pia hata wale wako opposition, saa hii inafaa kuwa sasa mnaongea sauti moja, eh?
Sauti moja eh.
Iwe ma MP wa Nyamira wale wako ngapi? Ni wanne. Kisii tuko na MP 9, ma MP 13.
4 plus 9.
Iwe uko PDP, iwe uko UDA, iwe uko ODM. Sasa hii mnafaa kuongea sauti moja, muulize rais, mbona sisi hatupati station pale Ikonge?
Sauti moja. Kweli kweli.
Hiyo ndio kitu tunafaa kupata, hiyo ndio maendeleo bwana.
Bunge power.
Bunge power.
Power.
So mambo ya one term, two term, haitatusaidia. Ulizeni mambo ya hiyo station, mbona iletwi pale Nyamira?
Bunge power.
Ndugu yangu, hiyo ndio kabila tunafaa tukue nayo. Bunge power.
Bunge power.
Before uongee. Bunge power. Hiyo concern ya SGR kupata stage hata moja ya SGR iguse hata kama ni Nyamira, hata kama ni Kisii, hiyo ni issue nyingine kubwa sana, ni jambo kubwa sana, Na iko na maendeleo kubwa sana.
Kubwa sana.
So hii order ama hii point ama hii onyo ifikie viongozi kwanza, Kwanza, kwanza magavana wetu wawili wa Gusiland, Arati, usiangalie ya kwamba huko ni Nyamira.
Wabunge. Hata Simba Arati aulize Nyaribo na Arati.
Nyaribo usiseme wewe by the way, kama kuna gavana sielewi ni gavana Nyaribo. Sioni kama kuna mwelekeo, ana mbele wala nyuma, ako tu kama mke wa marehemu. Bunge power, si ndio?
Kwa marehemu.
Yaani gavana Nyaribo hana mbele wala nyuma, ako tu kama mke wa marehemu. Wale wabunge wameegemea chama cha UDA, tukianza na Chief Whip Silvanus Osoro, tukuje kwa Japhet Nyakundi ambaye ni mweka hazina wa chama, tukuje kwa Sairi Chanda mbunge wa Nyaribari Chache, tukuje wengine ni nani na wengine ambao ni wa UDA.
Treasurer. Akina Alpha Miruka.
Itakuwa ni aibu kubwa sana. Mko kwa serikali mnajivunia ya kwamba tuko kwa serikali wakati SGR inapita, na kulingana na report, kulingana na program, kulingana na map, tungekuwa na stage hapa Ikonge. Bunge power, Bunge power.
Power. Power.
Alafu sisi mumeenda sijui mmelipa pesa, sijui ni madharau, muko ndani ya serikali mnajivunia eti mnatembea na Ruto, lakini tunyimwe hiyo stage. Fanya ima, tukiona kweli imepita bila kuona stage Ikonge, chenu kwisha.
Kabisa.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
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 Kuna mambo ingine nimesikia watu wakisema eti sijui napenda huyu, napenda huyu, napenda hii, napenda hii, napenda sijui two term, one term, two term, one term. Lakini nakuuliza tu hivi, kuna slogan yenye imekuja saa hii inasema Uko kadi, uko kadi,
Tuko kadi. Uko kadi.
Mimi niko kadi tangu 2007.
Bado uko kadi, Uko kadi.
Niko kadi. Mimi niko kadi.
Sawa, kama uko kadi, Mkenya mwenzangu, tafadhali nakuambia hivi, egento bwanete gokora omwanchu omorigereria torigereti tiga nkwane Ekegusii.
Kiswahili hapana.
Abagusi, ah?
Kiswahili ndio kila mtu
Okay, wacha niwaambie wenye mnaniangalia tu hivi, nataka niwaambie hivi, kama unataka fulani kuwa na kadi. Kama unataka fulani kuwa na kadi. By the way, sitaki nikutusi, sitaki nimtusi huyu,
Na atumbukize hiyo kadi kwa ballot.
Hiyo kazi
sitaki nimtusi huyu. Kama uko na kadi tafadhali, sitaki nikutusu, nikutisu,
Mtusi.
Nikutusu.
Sawa sawa.
What the point? Okay.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sasa hivi tunajua hii kiongozi ambaye ako kwa Kenya hii, kiongozi ni mtu wa matusi, na tunajua akikuja hapa asije akaongea matusi, akuja kaa bungeni tumpokee, akishatoka atoke kwa utaratibu. Kama anakuja na matusi kutukana viongozi wetu ambao wako hapa, sisi tunaenda kuchagua, Hatuwezi kubali hata kidogo.
Hatuwezi kubali.
Na sisi tunaongea kutoka hapa roundabout ya Capital sasa hivi katika bunge la wananchi, na hiyo maneno yenye ataenda kuwa na matusi hatutakubali.
Hatukubali matusi. Matusi no. Eh, mzee. Tumekataa.
Kwa hivyo sasa ukuje utaratibu na uende utaratibu. Yangu ni hiyo tu, kama mzee nimeongea roundabout ya Capital.
Mzee amenena, mzee amenena.
Mzee.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sasa mimi nimerudi hapa kwa kaunti. Mimi kitu ambayo inaniudhi sana, ninaona tuna magavana, yaani watu, kuna waheshimiwa watano wanataka ugavana hapa Kisii. Mimi ningeambia Onyonka abaki kwa useneta huko, aache mambo ya kurudi kwa ugavana. Tupatie like, huko Kisii tunafaa tukuwe na strategy ya the way tunaweza fanya Kisii kuwe great, si the way tunaangusha Kisii. Tukiangalia Kisii kama kuna any development, hiyo nayo hatuwezi kubali. Tunataka maendeleo. Juzi Arati ameleta matrakta huku, tunataka zifanye kazi, tunataka mabarabara zijengwe, tunataka tuone Kisii inakuwa city. Hii ni place kubwa tu, yani bana hapa Kisii sijui tunabishana na kaunti gani huku.
Tuko na hadi CBK. Hii kitu tunafaa tukuwe na city huku, na hiyo ni maneno ya waheshimiwa. Ni hayo tu. Thanks.